Sasa hivi tumefika katika wiki ambayo tunaadhimisha mapambano ya ugonjwa wa malaria, ambayo inarudi kutukumbusha sasa kwamba ugonjwa bado hupo na ugonjwa hatujaumaliza. Kwa hiyo bado tuna wajibu wa kuhakikisha basi zile afua ambazo tumekuwa tukizitekeleza kwa miaka mingi tunaendelea kuzitekeleza ili tuhakikishe kwamba basi asiwepo mtu ambaye anapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa malaria. Yaani tuende kwenye zero malaria. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, wizara yetu ya afya kwa kushirikiana na wadau, lakini pia na mpango wa kudhibiti malaria na ofisi yetu ya mkoa pamoja na jiji, imeonekana ni vema katika kilele hiki cha maadhimisho tunapokwenda tarehe 25 ambayo tutafanya maadhimisho rasmi, tuwe na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wananchi ambazo zinalenga katika kutekeleza afua za kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Niombe na nitoe wito na kusisitiza mambo makubwa matatu. Moja, katika jiji letu la Dodoma tunafahamu kwamba kiwango cha malaria kimepungua sana, na ameongea hapa kaimu meneja mpango wa kudhibiti malaria kwamba bado kidogo Dodoma tutaingia katika awamu ya kukabiliana kuiondoa malaria. Sasa niombe katika mpango huo wa kwenda kukabiliana na kuondoa kabisa hali ya malaria, tuhakikishe kwamba tunazingatia usafi katika maeneo yetu tunayoishi. Hii maana yake nini? Tunategemea tunapopita katika majumba yetu tusikute nyasi ndefu zimezunguka maeneo yetu. Tunapokuta namna hiyo, maana yake tunawezesha mazalia ya mbu katika maeneo yetu. Na katika ya maadhimisho, moja kati ya afua ambayo itatekelezwa itakuwa ni kupuliza dawa katika madimbwi ya maji ambayo yametuama kwenye maeneo yetu, ambayo zoezi hili litafanyika kesho katika baadhi ya kata. Sasa tunapokwenda kufanya hivi, nitoe wito kwa wananchi pia kuhakikisha sehemu ambazo zina madimbwi ya maji yaliyotuama katika maeneo yetu tuhakikishe kwamba tunarekebisha hiyo hali ili kupunguza mazalia ya mbu. Lakini pia tuhakikishe tunafyeka nyasi zinazozunguka maeneo yetu. Lakini pili, kauli mbiu yetu inatuambia sio kila homa ni nini? Ni malaria. Sio kila homa ni malaria. Tupime kabla ya kutumia dawa. Kwa hiyo nitoe wito wananchi, pale ambapo tunajisikia kuwa na hizi dalili, basi tufike mara moja katika vituo vyetu vya afya ili tuweze kufanya upimaji, na baada ya upimaji tuweze kupata tiba sahihi iwapo tutagundulika aidha tuna vimelea vya malaria au tuna ugonjwa mwingine ambao sio vimelea vya malaria. Kwa kufanya hivyo itatusaidia kuhakikisha tunapata tiba sahihi, lakini tunapopata tiba sahihi maana yake tutakuwa na afya njema na tutaweza kuishinda malaria kuelekea katika zero malaria. Lakini tatu, naomba nitoe wito wa kuhakikisha kwamba tunatumia vyandarua katika maeneo yetu. Kwa kina mama wajawazito tumekuwa tukitoa vyandarua ambavyo vile vyandarua vina dawa ya kukinga mbu kwa muda mrefu, kukinga hivi vimelea vya malaria ili mama yule asije akapata maambukizi. Kwa hiyo niombe wananchi tuzingatie matumizi sahihi ya vyandarua. Kuna baadhi ya maeneo tukienda unaweza kukuta mwananchi amechukua chandarua ndio amezungushia amefanya bustani. Kwa hiyo niombe matumizi yasiyo sahihi yasifanyike, bali tutumie matumizi sahihi ya vyandarua hivi ambavyo vinatolewa na serikali. Na katika kutekeleza hilo, kwa jiji la Dodoma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, katika wakina mama takribani 6523 ambao walihudhuria kliniki, na hili niseme ni hudhurio la kwanza, wakina mama 5549 walipewa vyandarua bure. Na hii ni kwa sababu serikali ina nia ya kudhibiti malaria na kila mwananchi asipate malaria. Lakini si hivyo tu, hivi vyandarua vimekuwa vikitolewa hata kwa watoto wadogo, na wale watoto ambao wanafika clinic pale wamekuwa wakipewa hivi vyandarua. Na kwa Dodoma katika hii miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka huu tumetoa vyandarua 3293 kwa watoto wadogo ambao walifika 5247. Kwa hiyo kati yao 3000 na tulitoa vyandarua bure. Hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba kwa sababu tuliona vifo vingi vya malaria vinapata watoto ambao chini ya miaka 5. Kwa hiyo kwa kuwapa hivi vyandarua, maana yake tunalikinga kundi hili lisije likapata maambukizi.
Naitwa Dr. Abdalla Rusasi, kaimu mpango wa taifa wa kudhibiti malaria, Wizara ya Afya, Dodoma. Siku ya malaria duniani inasherekewa tarehe 25 mwezi wa 4. Lakini na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, na kwa hiyo sisi tunasherehekea, tunaadhimisha mkoani Dodoma Kwa ujumla wake malaria imeshuka nchini kuanzia mwaka 2017. Tuna takwimu tulikuwa tuna malaria asilimia 7.3, lakini matarajio yetu mwaka 2023 tufikie asilimia 5 na mwaka 2025 tufikie asilimia 3.5, tukielekea kutokomeza malaria mwaka 2030. Malaria imepungua nchini baada ya kuwa tuna afua nyingi ambazo zimesaidia kufikia mafanikio hayo. Afua ya kwanza ikiwa mapambano ya mbu kwa njia ya utengamano, maana yake ni utumiaji wa vyandarua vyenye viuatilifu vya muda mrefu tukivitoa kwa watoto wanaopata chanjo ya miezi 9 na kina mama wajawazito. Lakini pia tunatoa vyandarua kwa watoto wa shule za msingi. Pia tunahamasisha usafi wa mazingira katika maeneo yetu ya makazi. Lakini hata hivyo ujengaji wa nyumba bora pia ni jambo muhimu sana, kwa sababu nyumba bora pia maana yake una madirisha mazuri yenye viwango yanayozuia mbu kuingia kirahisi katika nyumba hizi.